Hello, President of TFF.
Oh.
Okay, I'm gentleman of FIFA.
Thank you, thank you. Nice to meet to call me.
Yeah.
Uh-huh.
FIFA headquarter, Zurich, Switzerland.
Thank
I say conclusion to President and another conclusion to Mayele.
Mayele.
I say that two good goals. Last match, two match, goal 6, two hat trick. That is good. Now FIFA we say in this 2 day don't play football any place.
Okay. In Tanzania, football is very, very football in Tanzania. For you, you say 2 weeks. You don't play any chochoro anywhere.
Congratulations to Mayele.
Thank you.
Thanks, President.
Wow. Naenda kuangata taarifa habari. Dakika 0 tu nimeweka umeme tumeisha. TANESCO nyinyi. Nyinyi. Tena kutoka FIFA leo. Okay. Leo nanukia kififa FIFA tu huyu basi. Basi. Na hajajua kama nimekuwa president. Abasi mwana wa Pila.
Halo.
President from FIFA Tanzania, I'm talking here.
TFF president.
Hasa sikia nikwambie ndugu yangu. Kikubwa bwana, madaraka niliopewa sasa hivi. Leo bwana kanipigia simu.
FIFA wamekupigia simu?
Huko kwa nani huko kwenye nchi za Egypt huko bwana. Wanapojua wenyewe. So kanipigia simu kaniambiaje kwanza? Anatoa congratulation.
Okay, kwa maana wanasema kama wamemkubali sana Mayele, au sio?
Mayele kushinda hat-trick. Kashinda goli 6 mechi 2, goli 6 haijai kutokea dunia nzima kwenye mashindano kama haya.
Okay.
Ndani ya wiki 2 kasema hakuna mtu kucheza mpira. Hakuna mtu kujihusisha na issue yote about football. Rais naongea hapa from TFF.
Kwa maana wamesema nchi nzima kutakuwa na likizo, au sio? Watu wasicheze mpira eh? Kwa sababu ya Mayele ameonyesha uwezo mkubwa sana.
Kwa hiyo watu ni kula bata tu. Yaani historia ya Mayele kasababisha watu wiki hii yote ni kuenjoy tu. Kwa hiyo ukae ukijua hivyo.
Atakuja kuwa rais wa FIFA Mayele, utaona hapo hapo.